Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Watu wawili wamekufa na wengine 80 kujeruhiwa baada ya tukio la watu kukanyagana nje ya uwanja wa mpira wa miguu ulioko mjini Basra nchini Iraq. Habari zinasema asilimia 90 ya tiketi kwa ajili ya mechi hiyo zilikuwa zimeuzwa kwa njia ya mtandao. Maelfu ya mashabiki walikuwa wamekusanyika nje ya uwanja huo tangu alfajiri wakitarajia kupata fursa ya kufuatilia mechi hiyo ya fainali. Uwanja huo una uwezo wa kuchukua watu 65,000 na ulipangwa kutumika kwa ajili ya mechi inayochezwa hii leo. Michuano ya mpira wa miguu ya 25 kwa nchi za Kiarabu inafanyika katika mji wa Basra nchini Iraq kwa mara ya kwanza baada ya kusitishwa miaka 40 nchini humo. Maelfu ya mashabiki wako katika mji wa Basra kusini mashariki mwa Iraq kwa ajili ya kufuatilia michuano hiyo, ambapo mechi ya leo ilikuwa fainali kati ya Iraq na Oman.
كرة رأسية بتمر إلى خارج الملعب، ضربة مرمى. هذا أيمن حسين لاعب المرخية في قطر، لاعب الأم صلال، قبل ذلك مع القوة الجوية، 26 سنة، يبحث عن هدف الدولي رقم 17 مع منتخب العراق. يعني الدرب طويل يا أيمن، الدرب طويل يا أيمن. حسين سعيد.
City. As you know, this is the first time the city hosts such a tournament, and that's also after more than 4 decades of isolation and sanctions on Iraq that has prevented the country from hosting any sportive activities.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.